Shamba unaloliona kama halikujaa miti ya parachichi, lakini kuna dalili za kwamba miti ya parachichi ipo. Kwa hiyo ndugu zangu wana Utalingolo, tumieni nafasi hii ya kulima parachichi. Parachichi ni uchumi, na kwa maana ilivyo sasa, zao la parachichi halitakuwa tena na mashaka ya soko, kwa sababu matumizi yake yameongezeka kuliko ilivyokuwa huko mwanzoni. Mwanzoni parachichi tulitumia kama tunda tu kwa kulila, lakini sasa parachichi inakamua mafuta. Na katika aina za mafuta tulionayo duniani, mafuta ya parachichi yanashika nafasi ya 4 katika ubora. Ukiondoa zile mbegu za zeituni na zile mbegu zingine, parachichi sasa inashika nafasi ya 4 kwa maana ya mafuta yake na ubora wake. Lakini kwenye bei ya mafuta ya kula kubwa duniani, ukitaja mafuta aina 5, mafuta parachichi pia yapo. Hivi tunajua lita moja parachichi inauzwa shilingi ngapi? Kuna mtu anafahamu? Kuna mtu anafahamu? Kilo moja au lita moja ya mafuta parachichi tunajua inauzwa bei gani? Ikiuzwa bei ya chini ni shilingi 53,000 kwa lita moja ya mafuta parachichi kwenye soko la dunia, na uhitaji unaongezeka kila siku. Kwa hiyo rai yangu, tusije tukakatishwa tamaa kwamba parachichi haitakuwa na soko. Ni kweli inaweza isiwe na soko kwa maana kuila kama tunda, lakini kwenye hitaji ya mafuta hitaji lake ni kubwa, na sasa tumeanza kupata uwekezaji, wanajenga viwanda kwenye eneo letu la Njombe. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba uhitaji wa parachichi bado utaendelea kuwa mkubwa, na hivyo wananchi tuendelee kulima parachichi. Parachichi ni uchumi, parachichi ni fedha. Na sifa mojawapo parachichi yetu ya Njombe, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tunaivuna mara mbili kwa mwaka, lakini kwenye soko la dunia ndio parachichi bora kuliko parachichi nyingine yoyote. Kuna nchi huko Marekani zinalima lima wapi huko Peru, Brazil na maeneo mengine mengi, lakini bado parachichi yetu ya Njombe imeonekana kuwa na ubora. Kwa hiyo kazi yetu tuendelee kusikiliza na kufuata maelekezo tunayopewa na wataalamu wetu, lakini pia na maelekezo tunayopewa na serikali kama zao la kimkakati, ili mwisho wa siku wananchi wetu waimarike na kupata uchumi bora. Mwisho kabisa ni mambo mawili mabaya ambayo tunasema katika mkoa wetu wa Njombe na kukagua mradi wetu wa hostel katika shule yetu ya sekondari Utalingolo. Cha kwanza nichukue nafasi kuwapongeza wananchi wa Utalingolo kwa kuwa na shule nzuri, shule ambayo umeanza na msingi mzuri kwa maana ya kuipanga vizuri kwa muonekano, lakini pia kitaaluma. Tuliposomewa taarifa tumeona shule yetu ya Utalingolo inafanya vizuri. Hongereni sana wananchi wa Utalingolo. Lakini tumepitia huo mradi ambao unajengwa chini ya fedha kutoka mfuko wetu wa TASAF. Sisi kama kamati tumefanya ukaguzi, tumejiridhisha na tukaona thamani ya pesa dhidi ya mradi haina shaka. Kwa hiyo tunawapongeza wananchi kwa namna ambavyo mmeshirikiana, na kipekee tunaipongeza kamati ile ambayo inasimamia mradi pale kwa namna ambavyo imeuendesha mradi mpaka hapo tulipofika. Na naomba niseme yako maeneo mengine yaliyopata miradi kama ule, hivi tunavyozungumza hata renta haijafikia, kwa sababu wameshindwa kuifikisha kutokana na changamoto ambayo ni ya kitaifa ya mfumo wa fedha kutofanya kikamilifu. Lakini Utalingolo, pamoja na changamoto hiyo, mlitumia mbinu zingine za kimedani chini ya Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, mambo yameendelea, yamefika pale tulipofika, na kwa kweli ametoa fedha zake za mfukoni kuhakikisha anaziba mapengo ili kazi iendelee. Pigia makofi kwa Mheshimiwa Mtoto. Kwa hiyo ndugu zangu Wa Utalingolo mna mheshimiwa diwani anayetosha mpaka chenji inabaki, na chenji inayobaki ndio hiyo anaipeleka kule ili kajenge madarasa yetu ya shule ya sekondari Utalingolo. Mheshimiwa Mpete safi. Kwa hiyo nikuchukue nafasi hii kupongeza mheshimiwa diwani kwa namna ambavyo umeziba pengo ili malengo yetu ya kujenga hosteli yaweze kutimia. Na hii ni kwa sababu mshikamano unaonekana. Hapa tulipokuwa tunasomewa taarifa na mtendaji wetu wa kata, taarifa peke yake inatosha kuonyesha kwamba viongozi mna nini? Mna mshikamano. Na mshikamano ndio jambo pekee linalosukuma maendeleo yakaenda mbele. Kungekuwa na tofauti hapa, tungekuwa tunapata message za aina tofauti, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Lakini wamekwenda mbali zaidi, wanatoa taarifa mpaka mheshimiwa katibu wanajibu na hoja zake kupitia mtendaji za idadi ya wanachama wetu. Tunakupongeza sana mheshimiwa mtendaji, na tunaomba umoja huu uendelee kwa sababu ndio njia pekee ya kuleta maendeleo kwenye kata yetu. Kwa hiyo niseme kwamba sisi kwa maana ya mradi tuliokagua tumeridhika nao na tumechukua changamoto ambazo tumeelezwa kwenye taarifa ile, tunakwenda kuiagiza serikali, na kimsingi tumeshasema kwamba swala la changamoto ya mfumo ni swala ambalo kama chama hatukubaliani nalo. Kwa hiyo tunaiagiza serikali ichukue hatua za makusudi za kutatua changamoto hii ili malengo yetu ya kuanza kuyatumia majengo haya inapofika Januari yakamilike, kwa sababu vinginevyo tutakuwa tunakwenda kinyume na matarajio tuliyotarajia. Kwa hiyo rai yangu, viongozi wa serikali mko hapa, mheshimiwa unayemwakilisha mkurugenzi, watendaji mko hapa, jambo hili lichukuliwe kwa uzito unaotakiwa, tukamilishe miradi hii kwa wakati. Na niombe, kwa kuwa mfumo ndio umechelewesha pesa, ni vizuri pia kuwa na taarifa zinazoonyesha ni namna gani mfumo huu umechangia ucheleweshaji wa utekelezaji wa mradi, kwa sababu ninachokijua leo akija mkaguzi hapa, sababu ya mfumo kutofanya kazi sio hoja na haitamzuia yeye kuwaletea kwere ambayo mwisho wa siku tutakiwa kuijibu na itakuwa inakwamisha sifa na utendaji kazi wa halmashauri zetu. Sasa haya ni vizuri yakawa yanaandikwa kwenye ripoti kwamba tumekwama kuanzia tarehe fulani kwa sababu ya mfumo, na kukwama kwake kumesababisha madhara haya, ili mwisho wa siku tunapokutana na hoja za mdhibiti na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa fedha za serikali tujue kwamba pia tulisababishiwa, haipo ndani ya uwezo wetu. Lakini kubwa, tunaagiza serikali ichukue hatua za makusudi za kumaliza changamoto hii ili mambo mengine yaweze kuendelea. Ndugu zanguni, hawa ni viongozi wetu kwa maana ya mheshimiwa diwani na mheshimiwa mbunge, wanafanya kazi yao vizuri. Lakini tunaye jemadari wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kimsingi amejipambanua katika kuhakikisha anatoa huduma zinazotakiwa zenye viwango kwa wananchi wake katika sekta mbalimbali. Na hapa niseme kwenye elimu, ndugu zanguni, mama yetu Samia Suluhu amemwaga fedha kuliko inavyofikiriwa. Unakwenda maeneo mengine, kunajengwa majengo ambayo yanapoanza yakikamilika yanabadilisha sura ya mahali pale, inakuwa mji. Na haya tumeyaona na nyinyi ni mashahidi. Kama mpita kwenye maeneo mengine, shule inaanza inakuwa na majengo zaidi ya 16. Pigia makofi kwa Mama Samia kwa kazi anayoifanya.